Yaani nakwambia, yani oh, huyu sijui manunguniko hayaishi. Achana nayo. Songa mbele, mwambie Mungu, ninaisubiri zamu yangu, maana umeniandaa kwa ajili ya hiyo. Ikifika wakati nitaipokea. Subiri zamu yako. Uko kwenye foleni unaenda ta. Zamu yako inasogea. Katoka huyo, unasogea wewe. Mara uko wewe. Uso kwa uso unaenda kudai kilicho chako. Sasa umeshafika tayari. Zamu yako imefika. Baba nahitaji nyumba. Baba nahitaji gari. Unashangaa wala utumii nguvu kama ulivyokuwa mwanzo huko. Huko mwanzo ulikuwa mpaka unalia, machozi yanakuja, lakini ikifika wakati zamu ikishafika, baba nataka gari. Hata limetokea wapi hujui. Mungu tu mkono wake mwenyewe. Nataka nyumba. Unashangaa hela za kutokea wapi? Mara msingi, mara bati, umehamia ni kwa sababu ulikubali kurudi. Lakini ukianza kutumia nguvu zako, utatenda dhambi, mtumishi wa Mungu. Utatumia nguvu zako, matokeo yake utaanza na kuwachukia na wengine, kwa sababu akili yako inawaza tu hamna. Yaani mimi kwa kweli sema Mungu atakaponibariki, oh, ikifika zamu yangu na mimi nitatembea nimekaa. Haleluya. Kwa sababu umekubali kurudi Bwana, watu wanemrudi Bwana, Bwana hawezi kukuacha. Lakini kwa sababu we mwenyewe ulikuwa kwenye foleni, ukaleta kiburi, ukainuka, ukatunisha mabawa, unatolewa kwenye mstari, foleni inaenda mpaka kule mwisho, alafu unaanza tena nyuma. Miaka mitatu, miaka miwili, unasema Mungu anioni. Ulitoka kwenye mstari. Lakini umwambie Baba, nimekubali kurudi leo. Leo geuze moyo wangu wa ndani ili nifanye kazi yako. Kama kuna jambo nilikukosea unisamehe, maana nimesema wewe ndiye Bwana, hakuna mwingine tena kama wewe. Mashetani anakuogopa wewe. Hey, mashetani anakuogopa. Anasema hey, hey, hey. Huyu jamaa sasa ameshaamua moyoni mwake, ameazimia kutoka ndani, amekataa kila kitu. Wewe, ule ufalme wa shetani unaanza kusaga meno sasa. Huyu jamaa kageuka, kamrudia Mungu wake, tufanyeje tena? Wanaandaa maangamizi ya kutosha juu yako, lakini kwa sababu uko upande wa Mungu, Mungu amekuzingira. Watakuja usiku, watakuja mchana, wewe unasonga mbele, unaendelea kutembea, hakuna wa kukudhuru. Neema ya Bwana imekufunika. Hey, unasonga mbele. Yaani unasonga mbele, una furaha tele. Wachawi walikuwa wamekusudia kukumaliza, wanaona huyu mbona juzi tu tulifika tukamchanja na chale, leo mbona chale hakichanjiki? Tunachanja hivi kama lisanamu sijui kama lichuma, viwembe vinapinda pinda. Bwana amefunika ule mwili. Oh, wakiinuka wanakukuta upo kama ulivyo. Kesho asubuhi unadunda tu. Raha kwa Yesu. Yes, hakuna mwingine mwenye raha kama Yesu Kristo jamani. Ukiwa kwa Yesu ni raha. Wa dunia wana shida. Hao wanaoishi wanaishi duniani humu, wanaishi wanafuata haya mamiili na matabia yao. Tabu. Nyumba usiku mfano kalala akisikia vurugu, kesho kwa mganga. Haiwezekani wanichezee. Kwa hiyo anatumia nguvu za mwili wake kutumia mambo yake binafsi. Hatazami ufalme wa Mungu unasema nini. Hana habari na Mungu. Wala hataki kusikia habari ya Mungu. Ukimwambia anakwambia shida iko wapi bwana? Kama wewe unavaa suruali na mimi navaa suruali, wewe unakula na mimi nakula, unamwambia huo ni mwili. Ikifika wakati itabaki kama lilivyo, lakini kilicho cha ndani ndicho Kristo anakitazama. Ile pumzi yake ndiyo anaitazama. Mwili utaishia tu hapa hapa. Usifarijike na kuwaona wanatembea. Usifarijike ukawaona wanatembea na magari ya kisasa. Oh, safari yao inaishia hapa hapa tu. Lakini wewe Mungu aliyekuchagua ana makusudi makubwa juu yako.
Oh, songa mbele. Inafika wakati moyo wako unauma, moyo wako unasikitika, unasikia uchungu ndani. Nifanye nini? Chozi linabubujika ndani. Tukikuona tunaona kama uko salama. Moyo wako ndani unabubujika, unatafakari usiku na mchana, unaona ufanye nini? Nataka nikwambie mchana wa leo, yupo Baba ambaye anasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Oh, huko ndiko pumziko. Njoo kwake Yesu, hakuna shida, pumziko lako utalipata, wala usilie, wala usisikitike, wala usijute. Hiyo ni safari tunaenda, iko njia mbele yako, iko njia mbele yako. Utaona ukuu wa Bwana ambao walikutegemea utakufa, hautakufa. Nakwambia, Bwana mwenyewe ametuambia hatutakufa. Wewe una wasiwasi wa nini? Kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya mapito ya madunia, achana nayo. Mtazame Kristo, mtazame Yesu, mwangalie Yesu pale msalabani, akasema yote yamekwisha. Ni jambo gani leo linakutesa? Ni shida gani wewe inakuumiza mpaka unashindwa kujua uelekee wapi, umwite nani? Ninakwambia rudi mchana wa leo. Simama mahali ulipo, tupe nyimbo moja na rudi kama itapatikana. Halafu fungua moyo wako ndani, fungua moyo wako ndani. Mengi yamekutesa, mengi yamekuumiza, huoni msaada. Baba na mama yako, fumba macho yako. Baba na mama yako unaona, oh, wanakutazama, wanakwambia kama umechukua njia hii, nenda kwa walokole, wala moyo wako usishangae. Geuka na kumwambia Baba, narudi leo,